Ana mtu kufa kwanza ni kwamba ana mwili wake kamili, atarejishiwa roho yake na ataulizwa masuala na malaika kama ilivyokuwa ni maarufu. Baada ya kukaa siku nyingi ni kwamba mwili huwa kawaida unayayuka. Mwili unayayuka, unakuwa mchanga na yani unaoza. Hawaozi isipokuwa manabii. Manabii ardhi imeharamishwa kula miili yao, sawa eh? Manabii miili imeharamishwa, ardhi imeharamishwa kula miili yao, haili miili yao. Kwa hivyo ni wazima kama walivyozikwa manabii. Lakini watu wengine watayayuka, kuwa mchanga, lakini pale pale pamoja na kwamba kayayuka ni mchanga, maisha ya barzakh anayapata. Maisha ya barzakh ni maisha ya kiroho. Maisha ya barzakh ni maisha ya kiroho, lakini waljasadu tabaun lahu, mwili unafuatia, lakini ya kiroho. Na hii maisha ya dunia tulionayo ni maisha ya kimwili, wa roho tabaun lahu, lakini roho yafuatia. Kwa hivyo unaweza ukapata mateso, lakini mwisho baadaye nini? Roho yatoka. Ukapata mateso katika ule mwili, lakini baadaye nini? Roho ikatoka. Kwa hivyo ni maisha ya mwili, lakini baadaye roho inafuatia, na roho yapata maumivu manake. Maisha ya akhera ni maisha ya kiroho, lakini na vile vile mwili unafuatia. Yani vyote viwili vinaenda sambamba. Sasa ukishayuka ukawa mchanga, ni kwamba kama ni mtu mwema raha anazipata pale pale, kwa sababu ni maisha ya kiroho. Na kama ni mtu mbaya vile vile adhabu anazipata pale pale, na hii inaenda mpaka siku ya Kiyama, ambayo sasa maisha barzakh yametoka, yanaenda sasa katika maisha mengine ambayo ndio hiyo siku ya Kiyama. Umefahamu? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hakuna yoyote yule ambaye atazikwa au ataliwa na mnyama au atachomwa kwamba asipate maisha barzakh. Hatapata. Maisha barzakh ni maisha baada ya kufa. Kwa hivyo vyote alivyofanywa maisha hayo atayapata. Halafu atakuja kufufuliwa. Akishafufuliwa ndio anapata adhabu kamili, sababu maisha haya dunia au maisha barzakh, hadithi refu ile inavyosema, ikiwa ni mwema tuftahu lahu baban ila aljanna, atafunguliwa mlango wa peponi. Sawa. Kwa hivyo raha zake zote zinamjia pale. Hapana pepo, lakini mambo yote ya peponi yanamjia pale katika kaburi yake. Na ikiwa ni mbaya, mlango wa moto unafunguliwa. Kwa hivyo mambo yote ya adhabu anayapata pale katika kaburi lake kutokana na mlango uliofunguliwa. Haya ni maisha ya barzakh, na ni maisha ambayo Waislamu wametakiwa waamini. Ndio hayo alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya siri. Ndio hayo miongoni mwake ni hayo. Al-ib'ath, ib'ath ni kutoka katika makaburi wanaenda katika uwanja wa hesabu, watakuwa katika hali hiyo. Alafu kishakuwa katika hali hiyo tena Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa mujibu wa mtu atakavyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine ni kwamba anazungumza wanawake katika suratul Waqia, uruban atraba. Uruban atraba. Na kabla ya hiyo inna ansha'nahunna insha fajalnahunna abkara, tawaumba Allah na tawafanya bikra. Lakini hii ni baada kwamba tayari wameshahukumiwa kuingia peponi, lakini katika hali ya mwanzo utafufuliwa vile ambavyo mtu alikuwa. Kuna mbegu inaitwa udhbul janna al-udhb, hii haiyayuki. Kuna kifupa fulani katika mwili hakiyayuki hicho. Kwa hivyo mwanadamu anawezekana akayayuka kila pahala, lakini hicho kwa hikma yake Allah akajalia kwamba hakiyayuki. Kwa hivyo kama umeenda Mwanakwerekwe ameshayuka huyu, hayupo tena, akazikwa mwingine, akazikwa mwingine, wakafika bilioni, basi vile vipo tu pale, na kila mmoja na chake pale, hakiyayuki, japo hukioni, lakini kipo, hakiyayuki hicho. Kwa hivyo mwanadamu hakioni. Kwa hivyo mwanadamu atakuja kupandishiwa tena mwili wake ule ule kupitia hapo sasa. Naam, inakuwa ni kama mche. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.